Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, kama unanisikiliza kwa njia ya redio na kama unafuatilia kupitia mitandao ya kijamii pamoja na podcast ya Uzima Time Podcast, basi mafundisho haya yanakuwa posted kila siku. Lengo na kusudi la mafundisho haya ni kujenga imani yako wewe unanisikiliza ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia, kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vizuri utaamini vizuri, ukifikiri vibaya utaamini vibaya. Hivyo fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na hauwezi ukafikiri kama Kristo pasipokuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anajifunza mafundisho ya Neema na Kweli. Tupo tunaendelea, leo ni siku yetu ya tatu, tunatembea na kichwa kinachosema hazina yako ipo wapi? Hazina yako iko wapi ama ipo wapi? Na kumbuka, nikumbushe tu kama labda umekuwa ukusikiliza siku mbili zilizopita ama mwezi uliopita pia ukusikia, nilikwambia wakati tumeanza vipindi vya Neema na Kweli Januari, kwa muda wa miezi 6 kuna utaratibu ambao Mungu alikuwa ameutengeneza wa kulipia vipindi vya Neema na Kweli. Tulipofika mwezi wa 7 akabadilisha utaratibu, akasema wakati umefika sasa kwa wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli popote pale walipo waanze kuchukua hatua ya kuchangia vipindi vya Neema na Kweli. Kwa hiyo Bwana Yesu amenituma kwa wasikilizaji na wapenzi wa vipindi vya Neema na Kweli kwamba kila mwezi itapofika siku 5 zile za mwisho wa mwezi nitaleta fundisho fupi, lakini nitatoa fursa kwa watu kutoa kwa ajili ya kusapoti kukutana na gharama za vipindi vya Neema na Kweli. Na kama jana na juzi kunisikiliza, basi nilisema kwamba katika mwezi uliopita tuliweza kufikia lengo kwa asilimia 65. Tuliweza kufikia lengo kwa asilimia 65. Na nikakwambia kwamba mwezi huu basi nina uhakika kwamba tutafikia hilo lengo la kwa asilimia 100 na ikiwezekana kuvuka kabisa. Kwa hiyo kwa wale ambao walishiriki mwezi uliopita kuitikia agizo la Bwana Yesu kwa kusapoti vipindi vya Neema na Kweli, na kwa wale ambao hawakuitikia mwito lakini walitaka lakini wakakosa fursa, basi mwezi huu nitasema hivi, kwa wale ambao walitaka wakupata fursa, basi mwezi huu hakikisha umeshiriki, na kwa wale ambao walishiriki mwezi uliopita hakikisha umeongeza kiwango chako, kwa sababu lazima ukue rafiki. Si tunapojifunza haya mambo tunaenda tukikua, tunaenda tukikua. Kwa hiyo penda kukua. Sasa kama nilivyosema, huu ni mwezi wetu wa 8, tunamaliza miezi 8. Yaani siku zinakimbia kama ni rafiki. Huwezi amini tu ni juzi tu hapa Januari tulianza vipindi vya Neema na Kweli. Wengi kwanza walikuwa hawajui kama vipindi vya Neema na Kweli vipo. Ni washukuru kabisa Radio Sibuka kwa uaminifu wao, kwa kuendelea kutupa fursa kutumia station yao kuweza kufikia watu na injili ya Kristo. Ni ushukuru uongozi, ni shukuru na watendakazi wote wa Sibuka. Hakika kazi yao ni njema, na najua kwa pamoja na kwa kushirikiana kwao tutazidi kufikia watu wengi zaidi. Lakini kushukuru na wewe ambao umekuwa ukisikiliza. Asante kwa kusikiliza, lakini asante kwa kuhamasisha wengine kusikiliza vipindi vya Neema na Kweli. Lakini pia asante kwa ajili ya wale ambao wamekuwa wakifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Si kwa pamoja sote kabisa tunafanya hii kazi inakuwa nyepesi. Hii kazi Huruma Gadi peke yake hawezi. Anakuhitaji wewe unanisikiliza. Wewe unanisikiliza ni mdau ulio muhimu sana. Kama umeshasikiliza kipindi cha vipindi vya Neema na Kweli zaidi ya mara 3 mfululizo, maana yake ni kwamba wewe ni mdau. Na kwa maana hiyo basi unashiriki katika kuhakikisha Mungu anapata utukufu. Unakumbuka Bwana Yesu akasema katika Luka, nadhani Luka mlango wa 15 kama sikosei, akasema mtu mmoja anapookoka, basi ambapo anapo, yani mwenye dhambi mmoja anapogeuka na kumpokea Yesu, maana yake anasema mbinguni watu wote wanashangilia. Maana yake nini rafiki? Maana yake ni kwamba kila mara tunapochangia vipindi vya Neema na Kweli, kupitia vipindi vya Neema na Kweli, kila mara mtu anapookoka, anapotoa maisha kwa Yesu Kristo, maana yake ni kwamba mbinguni watu wanashangilia. Na kwa maana hiyo wale waliowezesha vipindi vya Neema na Kweli kuwa hewani wanakuwa wameshiriki katika kusababisha mlipuko wa furaha mbinguni. Sasa nikusomee ripoti chache kama mbili, shuhuda mbili hivi. Huyu mmoja anasema hivi, anasema mimi ni Lucas, namshukuru Mungu ameniponya. Mimi nikilala Huwa naota ninanyongwa lakini nimepona kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtu aliyepona, aliyefunguliwa. Mwingine anasema mimi naitwa John, napatikana Zumve, Shinyanga. Asante mwalimu kwa mafundisho yako ya leo, nimeokoka, Mungu akubariki. Mwingine anasema kwa jina naitwa Daudi, nimekubali kumpa Yesu maisha yangu. Na mwingine anasema mimi naitwa W Sawimo, nimekubali kumpokea Yesu leo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Si hawa hapa rafiki, kwa wale waliowezesha vipindi vya neema vikawa hewani, kwa pamoja kabisa tumeshirikiana na tumesababisha mlipuko wa furaha mbinguni. Ndio maana Bwana Yesu akasema waambie watu wangu kwamba nataka wasupport kazi hii. Hii kazi ni ya kwao, huu wajibu ni wa kwao, wa kuhakikisha injili yangu inahubiriwa kwa kila kiumbe. Na ngoja nikwambie kitu rafiki, mimi na wewe kwa kuwa tunakuwa, kadri tunapojifunza tunaendelea kukua na kuongezeka katika kimo, sio tu katika maeneo ya kumjua Mungu na kumfahamu Yesu Kristo, lakini pia katika uchumi wetu, lakini pia katika mahusiano yetu, lakini pia katika utumishi wetu. Kwa kadri tunavyokuwa, maana yake ni kwamba tunapanuka na kufikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo fanya maamuzi leo hii kwamba kila mwisho wa mwezi, zile siku 5 za mwisho, kama Bwana Yesu alivyoagiza, fursa itakapotolewa ya wewe kuchangia vipindi, gharama za vipindi vya Neema na Kweli kwa njia ya redio, basi na wewe utashiriki. Si tuko tuna viwango tofauti tofauti, tuna uwezo tofauti tofauti, hilo nalifahamu kabisa. Lakini kumbuka nilikwambia kwamba Mungu sio kwamba ana shida na hela yako, ana shida na moyo wako. Lakini ili aweze kupata moyo wako anahitaji fedha yako. Kwa sababu gani? Tumesoma Mathayo 6:21, hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Kwa hiyo Mungu anachofukuzia hapa, anafukuzia moyo wako rafiki. Anahitaji moyo wako. Na njia mojawapo, sijasema njia pekee, lakini nimesema njia mojawapo ya namna ambavyo Mungu anaweza akaupata moyo wako ni kwa kupitia matoleo yako. Kwamba fedha yako inapokwenda kule, maana yake ni kwamba na moyo wako unakwenda. Ndio maana Bwana Yesu akasema nini? Akasema tafuteni ufalme wa Mungu kwanza, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Maana yake ni nitapotia kipaumbele. Hajasema ufalme wa Mungu tu, amesema ufalme wa Mungu kwanza. Anasema kwamba kwenye muda wako hakikisha ufalme wa Mungu una kipaumbele. Kwenye mapato yako hakikisha ufalme wa Mungu una kipaumbele. Na unajua habari njema rafiki, kila unapotoa, angalia tuwe tukasoma ule mstari, maana tusizungumze tu hivi hivi. Tunaenda kwenye Mathayo 6. Mathayo 6 tunaanza 19 tena. Kila unapotoa rafiki, kila unaposupport kazi ya injili, maana yake ni kwamba unaweka hazina, unaweka akiba mbinguni. Angalia anavyosema, anasema hivi: msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala kuiba. Kuna watu wengi wananipigiaga, wanatuma message, na wengine wanatafuta kutaka kuongea na mimi. Wanasema mwalimu, nasumbuliwa, kila nikifanya biashara hela zinapotea, nikiuza dukani hela zinapotea, na biashara yangu ya mama ntilie nikifanya biashara hela zinapotea, sijui hela zinaenda wapi. Kwa lugha nyepesi sana anasema kuna kachuma ulete inanitafuna. Unajua dawa yake rafiki? Dawa ya kachuma ulete, dawa ya hiyo hela kupotea ni kufanya nini? Anza kuweka akiba wapi? Angalia, msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni katika ufalme wa Mungu, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala kuiba. Na sasa nafanyaje mwalimu? Kwa hiyo nachukua hela yote napeleka katika ufalme wa Mungu. No, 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 uchukue hela yote kapeleka ufalme wa Mungu. Kuna kanuni nataka nikuonyeshe hapa. Very simple. Anasema hivi. Ngoja nikuonyeshe kitu. Twende kwa mfano, tutarudi hapa, lakini twende nikakuonyeshe kwenye Warumi 11. Warumi 11. Si nataka kuonyesha dawa kachuma ulete hapa. Na ukipata ufunuo kamgonge mwenzio naye kitu kinaenda, au sio rafiki? 11:16, Warumi 11:16. Angalia Bwana neno linavyosema. Linasema hivi, tena malimbuko yakiwa matakatifu kadhalika na donge lote. Kwa hiyo anachosema nini? Anasema limbuko ni ile sehemu ya kwanza. Kwa hiyo anasema cha kwanza kikiwa kitakatifu, basi hicho kilichobakia kinakuwa kitakatifu pia. Kwa hiyo kama nimepata fedha yangu, nimepata labda hela, nimepata shilingi labda 100,000 ama nimepata shilingi 1,000,000, nikachukua sehemu ya ile fedha nikaitoa katika ufalme wa Mungu. Anasema kwa kuwa ile hela sasa imekuwa ni takatifu na ile hela imekuwa ni ya Bwana, basi automatically hata hela iliyobakiwa nayo inakuwa ni ya Bwana. Kwa hiyo kama chukulia nilikuwa na shilingi 100,000, nimechukua hapo shilingi 10,000 ama 20,000 ama 5,000, wewe mwenyewe uhuru wako, nikatoa nikaachilia imani, maana yake ni hiyo 80,000, 70,000, 95,000 iliyobakia inakuwa nayo ni salama. Kwa hiyo dawa ya kachuma ulete rafiki ni nini? Ni kutoa kwa imani, usema Mungu, nimechagua ufalme wa Mungu kwanza, na hakikisha injili ya ufalme wa Mungu inakwenda. Nimechagua habari njema za Yesu Kristo ziweze kuwafikia watu. Kwa hiyo kwa matoleo yangu haya natoa, Then unakuwa umemaliza ugonjwa wa kachuma ulete. Kachuma ulete unaagana nayo rafiki. Hiyo revelation ni nzuri, huo ufunuo ni wonderful. Na hii ni kwa ajili ya wafanyabiashara. Wengi wanafanya biashara wanasema hatujui hela zilipoenda, hela zinapotea, hela zinafanya nini. Mwingine anasema nauza dukani napata shoti, mwingine je, umemshirikisha Mungu? Tuko sawa sawa. Mwingine anasema sijui nafanya kazi kwenye kibanda cha M-Pesa, sijui cha Tigopesa, lakini kile nikija nikihesabu nakuta hasara. Dawa yake ni hiyo rafiki. Dawa yake ni hiyo. Okay, narudi kule kwenye Mathayo 6. Hallelujah. Sasa kumbuka nilikwambia Mungu anaangalia moyo. Na Mungu anatafuta mtu ambaye moyo umeelekea kwake ili ajionyeshe mwenye nguvu. Na hapa ndo inapokujaga shida. Sasa Mathayo 6 nitasoma tena 19 hadi 21, alafu tutaendelea mbele. Anasema msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni kusikoharibika kitu, kwa nondo wala kutu wala wevi hawavunji wala kuiba. Nimekuonyesha dawa ya kachumolete. Kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwapo na moyo wako pia. Kwa hiyo nikakwambia Mungu anataka moyo wako. Mungu ana shauku ya kushughulika na uchumi wako. Mungu ana shauku ya kukutoa kwenye madeni. Mungu ana shauku ya kuhakikisha kwamba unaingia kwenye ustawi na kuongezeka. Lakini hawezi kufanya chochote pasipo moyo wako rafiki. Na sehemu mojawapo ambayo ibilisi amefanya watu wasikubali ni sehemu kwamba kuhakikisha kwamba watu watoe mioyo yao kwa Mungu. Ngoja nikwambie kitu rafiki. Ngoja nikueleze kitu hichi. Iko hivi. Iko namna hii. Katika Mathayo 6:24 Bwana Yesu anasema kwamba hamwezi kumtumikia Mungu na mali, hamwezi kutumikia mabwana wawili. Iko namna hii rafiki. Kinachokataza, okay, niseme hivi, kama ukisikia mtu anazungumza habari ya fedha, especially mtumishi ama kanisani. Sasa nafahamu kuna watumishi wame abuse, wametumia vibaya nafasi zao za utumishi, wakaanza kujipatia fedha za udhalimu. Hilo nalijua na limeleta matatizo, limeleta shida kwa watu wengi. Na ndio maana tunakuja na mafundisho ya Neema na Kweli kufundisha watu ili watoe wakiwa na moyo ulio sawa sawa, wakiwa na mfahamu ulio sahihi, watoe kwa sababu wanampenda Mungu, kwa sababu wanamheshimu Mungu, na watoe kwa imani. Ndio maana tunafundisha. Vinginevyo na sisi ningezira nikasema sifundishi kwa sababu kuna matapeli wengi kule. Hawa ambao wanataka kumtolea Mungu kwa dhati watajuaje? Lakini pia kuna watu wengine, Wakristo wengi, wakisikia tu mtumishi amezungumza swala la fedha wanakwazika. Naomba nikuambie kitu. Kama wewe ni mmojawapo wa watu ambao ukisikia habari ya kumtolea kwenye kazi ya Mungu unakwazika, nitakwambia kitu kimoja. Unasumbuliwa na spirit of mammon. Roho ya mammon, roho ya mali na kusumbua, ndio inayokufanya ukwazike, usikie hasira. Kwa nini usikie hasira? Kuna wengine wanaingia wanasikia kwenye redio, wakisikia habari ya matoleo wanazima. Kuna wengine wakiwa kwenye magrupu, sijui Facebook, sijui WhatsApp, sijui kwa nini, wakisikia tu matoleo yametajwa wanazima. That is the spirit of mammon. Hiyo ni roho ya mammon. Roho ya mammon, watu Wanyakyusa wanajua kule Mbeya wanaita mamoni. Hiyo ni roho ya mamoni. Maana yake ni roho ya mali, roho ya kupenda vitu. Maana yake ni kwamba ni, kwa lugha nyingine ni kwamba roho ya kijicho. Maana yake ni kwamba ndio inakupiga shinikizo usimtolee Mungu. Sasa sikiliza, hata ukitoa kwa unatoa vya nani, nadhani ni vya kwako. Unatoa tu sehemu ambayo Mungu alikupa. Ngoja nikupeleke mbali nikakuonyeshe kitu. Angalia nini. Twende kwenye Mambo ya Nyakati wa kwanza. Mambo ya Nyakati wa kwanza. Alafu tumwangalie story ya Daudi hapa. Walikuwa wanatoa vitu kwa ajili ya kujenga hekalu. Kumbuka sio Daudi alijenga, lakini ni mwanae ndio alijenga. Sasa nataka tusome Mambo ya Nyakati wa kwanza mlango wa 29, tuanze ule mstari wa 10. Alafu usikie jinsi ambavyo Daudi anaomba baada ya wao kufanya matoleo. Wanyakati wa kwanza 29 mstari wa 10. Anasema, kwa hiyo Daudi akamhimidi Bwana mbele ya mkutano wote, naye Daudi akasema, uhimidiwe ee Bwana Mungu wa Israeli baba yetu milele na milele. Ee Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako. Alafu anasema hivi, ufalme ni wako ee Bwana, nawe umetukuzwa, u mkuu juu ya vitu vyote, utajiri na heshima hutoka kwako wewe. Kwa hiyo utajiri na heshima unatoka wapi? Unatoka kwa Mungu. Nawe watawala juu ya vyote. Alafu anasema, na mkononi mwako mna uweza na nguvu, tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. 13. Basi sasa Mungu wetu, twakushukuru na kulisifu jina lako tukufu. 14. Anasema, lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Yaani Daudi wameshatoa, wanafurahi. Sasa ukisoma kwenye historia ya kanisa wanakisia matoleo aliyotoa Daudi mwenyewe binafsi kwenye fedha zake ilikuwa ni takriban dola bilioni 4 baba, sio dola milioni mama, dola bilioni 4 ndo alitoa Daudi pekee kwa ajili ya ujenzi wa hekalu la Mungu. Kwa hiyo anasema sisi ni nani? Mimi ni nani Daudi? Na watu wangu ni wakina nani? Angalia ule mstari wa 13. Basi sasa Mungu wetu twakushukuru na kulisifu jina lako tukufu. Swali ni hili, hivi umewahi kumshukuru Mungu kwa sababu ya kutoa? Ngoja nitakuja nitarudia hapa. Anasema basi sasa Mungu wetu twakushukuru na kulisifu jina lako tukufu, lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Kwani vitu vyote vyatoka kwako na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Kwa hiyo Daudi anasema nini? Anasema kila kitu nilicho nacho, fedha na dhahabu na mali na utajiri, mifugo na nyumba, vyote hivi Mungu vimetoka kwako, na hichi nilichokitoa nimetoa kutoka kwenye vitu ambavyo ni sehemu ya vitu ambavyo ni vya kwako, umeviweka mkononi mwangu. Sasa swali langu lilikuwa ni hili, hivi unapotoa rafiki unasikia furaha? Nakumbuka miaka mingi iliyopita, mwaka 2012 ikawa natoa hivi, nilikuwa niko kwenye redio wakati huo, alafu nimefika bili zimenibana, kwa hiyo ni wakati wa kutoa, nikafika mahali nikawa nimeingiwa na hasira na uchungu. Ha? Sasa hongera kama hujawahi kufikia kwenye hiyo. Kwa maana unafika kwenye kutoa hela unanuna. Nakumbuka Mungu akaniuliza, kwa nini unanuna? Hasira ya nini? Akaniambia sikiliza, usifanye namna hiyo. Akaniambia kila mara unapotoa jifunze kushukuru. Anasema ukishika ukashukuru kwa ile ambayo unatoa, maana yake ni kwamba unasema automatically kwamba wewe una utele. Kwa hiyo ukitoa furahi, haitakaa ipungue. Ndio formula aliyonifundisha. Na ndio maana Daudi anashukuru. Lakini Bwana Yesu alipopewa samaki wawili na mikate mitano alishukuru. Aliposhukuru ikazidishwa, ikatosha. Kwa hiyo na wewe rafiki, kuna wengine unaenda unanunua mchele wa kula wewe mwenyewe unanuna. Unaenda kununua sukari ya kula nyumbani kwako, mtoto amekwambia baba sukari imeisha, unanuna, unakasirika, unatoa hela, unalalama. Usifanye hivyo rafiki, huo ni utapeli wa ibilisi. Shukuru na kufurahia kama Daudi. Mwambie Mungu asante, umenipa fursa, nimeweza kutoa hela ya kununua sukari, nimeweza kutoa hela ya kununua mafuta nyumbani, nimeweza kutoa hela ya kununua unga, nimeweza kutoa hela ya kununua nyama, nimeweza kutoa kanisani leo, nimeweza kutoa. Mshukuru Mungu. Ukitoa mshukuru Mungu, shangilia. Ndio maana Daudi alikuwa yuko loaded, Daudi alikuwa anayo super. Usiposhukuru ukanungunika, unaalika matatizo. Unaalika matatizo. Ukisema sina, maana yake ni kwamba nini? Unasema kwamba kumbuka nilikufundisha, anasema yeye aliye na vitu atazidishiwa tele, lakini yeye asiye nacho hata kile kidogo alichonacho atanyang'anywa. Maana yake nini? Ukiona hauna, basi hata kile kidogo ulichonacho kinaondoka. Watu wengi wanapata fursa ya kutoa na wafa wanaona hamna. Kinachokufanya unune na kukasirika ni kwa sababu ibilisi amekudanganya kwamba hauna, kwamba amekudanganya utoshelevu wako ni kazi yako na biashara yako. Sikiliza rafiki, utoshelevu wako ni Mungu. Kwa hiyo ukitoa kwa moyo wa shukrani na wa kufurahi kama Daudi alivyofanya, unafungua mlango wa Mungu kukuzidishia. Naona sasa rafiki, otherwise usije ukatoa hata siku moja umenuna. Na kufundisha kitu kikubwa mno rafiki, unataka ukisikie mahali pengine. Toa kwa moyo wa shukrani, toa ukiwa na furaha. Si, ngoja nikuonyeshe kitu. Twende nikakusomee Kumbukumbu la Torati. Kuna kanuni iko pale. Kumbukumbu la Torati 28 alafu mstari ule wa 47 mpaka 48. Angalia anavyosema Mungu. Anasema hivi, anawaambia Israeli, kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na moyo wa kushukuru kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote, kwa hiyo utawatumikia adui zako atakaowaleta Bwana Mungu wako juu yako kwa njaa na kwa kiu na kwa uchi na kwa uhitaji wa vitu vyote. Na kwa uhitaji wa vitu ngapi? Vitu vyote. Kwa hiyo anasema ukitaka kuingia kwenye upungufu, ukitaka kuingia kwenye shortage, wewe usiwe na moyo wa shukrani. Kwa hiyo jifunze leo hii, kila ukitoa hela ya sukari mshukuru Mungu. Ukilipa ada ya mtoto mshukuru Mungu. Ukilipa sijui hela ya uniform mshukuru Mungu. Ukiweza kuchangia sijui ulinzi shirikishi, kila hela itakayotoka mkononi mwako hakikisha inaambatana na shukrani na sifa kutoka kwenye kinywa chako. Ukifanya hivyo utakaa uingie kwenye upungufu. Usitoe unanunanuna rafiki, tabasamu basi nakuletea habari njema na kufundisha kitu ambacho kilinitoaga mimi kwenye. Unasema sasa mwalimu, kama unazo nyingi kwa nini wewe ulipi? Tulikuwa tunalipia miezi 6 ya kwanza. Lakini Mungu anataka aingie kwenye uchumi wako wewe, na hawezi kuingia bila moyo wako. Kwa anataka moyo wako, na ndio maana anataka utoe. Ndio maana amenituma nikwambie kwamba leo anataka utoe, uchangie vipindi vya Neema na Kweli, na utoe kwa moyo wa furaha, kwa moyo wa ukunjufu. Toa ukishangilia.
Toa ukishangilia. Toa ukishangilia. Furahi. Kwa sababu gani? Huo ndio utaratibu. Ukifanya hivyo unafungua mlango kwa utele kuongezeka. Daudi alifanya hivyo, Mungu akamimina. Angalia mwanae alivyokuja kuishi Solomoni. Solomoni akawa ni mtu tajiri kuliko wote. Nadhani vilianzia wapi? Vilianzia kwa baba yake. Solomoni wakati anajenga hekalu hakutoa hata shilingi, alikuta tayari baba yake ameshaviandaa. Unaonaje na wewe rafiki ukaingia kwenye utele, na mimi nikaingia kwenye utele, tukaanza hii kipindi cha Neema na Kweli hivyo kwenye njia ya radio station hii, alitakiwa mtu mmoja tu alipie, wala sio habari ya kuambiana tutoe hapa tushiriki. Lakini unajua nini? Mungu anataka kila mtu ashiriki kwenye hii neema, kila mtu ashiriki kwenye hii baraka. Sasa kama uko tayari kuitikia, Bwana Yesu amenituma nije nikwambie, anataka utoe kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli mwezi huu. Anakupa fursa ya wewe kutoa kwa moyo wa shukrani, kwa moyo wa furaha, moyo uliochangamka, kusupport vipindi vya Neema na Kweli. Unasema kiasi gani mwalimu? Kiasi chochote, iwe ni shilingi 5,000, iwe ni shilingi 1,000, iwe ni 2,000, iwe ni laki, iwe ni milioni. Sikiliza, huko nyuma kuna watu walikuwa wanatoa mpaka milioni 2, milioni 3 mwenyewe kusupport vipindi vya Neema na Kweli na kusupport kazi zingine za kwenye huduma. Kwa hiyo huna kiwango, toa sawa sawa na Bwana alivyoweka katika moyo wako. Target yetu mwaka huu, na mimi mwezi huu tunataka tufikie, mwezi uliopita tufikie kwa asilimia 65. Mwezi huu tunataka tufikie kwa asilimia 100. Ndicho kuna kiasi ambacho nimemwambia Bwana, na hicho kiasi lazima kifikiwe rafiki. Na atakayeweza kuwezesha hilo nani? Ni mimi na wewe. Hata mimi mwenyewe inabidi nichangie. Natoa kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli. Sasa ningeweza kukuambia kiwango, lakini mtaanza kunisema, nasema ametangaza anataka kujionyesha ana hela. No, no, no. Kwa hiyo mimi nitatoa na wewe unatakiwa utoe, na timu yangu inatoa. Tunakwenda sasa na watu wanatoa. Kwa hiyo chukua hatua. Namba ni ngapi? 0764. Kama ungependa kufanya hivyo, 0764 500 242. 0764 500 242. Kama unatumia Tigo ni 0673 500 242. 0673 500 242. Na kama unatumia Airtel ni 0789 500 242. 0789 500 242. Kwa hiyo chukua hatua leo, wala usilale, chukua hatua. Kama Mungu amesema na wewe kwenye moyo wako, Roho wa Kristo ameweka katika moyo wako kuchukua hatua na kufanya hicho alichokuagiza, chukua hatua. Usikubali roho ya mammon, spirit of mammon ikakudanganya, ikakukwaza, ukawa offended, ukakasirika, ukaacha kuchangia kazi ya injili na kazi ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu amekuahidi mwenyewe, amesema ukitoa kwa ajili yake yeye na kwa ajili ya injili utarudishiwa mara 100. Na nilikwambia mara 100 ni kupata ya kutosha kwa hilo hitaji ulilonalo. Kwa hiyo unavyotoa rafiki, toa ukiwa na nini? Na moyo wa shukrani na mkunjufu na wenye furaha, lakini mwambie Bwana unatarajia kupata nini? Unasema tunafanya biashara na Mungu. Yes na no, ndio na hapana. Kwa nini? Kwa sababu yeye mwenyewe ndiye amesema tutoe kwa moyo wa hiari uliochangamka na wenye furaha, lakini tutoe kwa imani. Na imani inafanya nini? Imani ni kuwa na uhakika wa matarajio. Kwa imani ya kweli inatarajia. Kwa hiyo huwezi ukatoa alafu ukasema mimi sitarajii. Hiyo ni kejeli, hiyo ni kumwekea Mungu kiburi, kujidai wewe unajua kuliko Mungu. Na nakuhakikishia wewe haujui kuliko Mungu. Unatoa ukiwa na matarajio, ndio utaratibu ambao Mungu amesema. Hatuwezi kwenda kinyume na zaidi ya huo utaratibu. Tunakwenda sawa sawa rafiki. Kwa hiyo nakupa fursa. Bwana Yesu amenituma kwako, ameniambia nikwambie uchangie vipindi vya Neema na Kweli mwezi huu. Ni wajibu wetu sote. Kama wewe umekuwa ukisikiza vipindi vya Neema na Kweli kwa muda wote tangu Januari mpaka leo hii, unatakiwa ushiriki katika kutoa na kuchangia vipindi vya Neema na Kweli. Ukifanya hivyo unakuwa nini? Umempa Bwana Yesu moyo wako, na kwa sababu moyo wako anakuwa naye, anakuwa nao, ana uwezo wa kujionyesha mwenye nguvu katika eneo la fedha na uchumi. Tuko sawa sawa rafiki? Nitaomba kwa ajili yako, alafu tutakupa fursa uweze kufanya hivyo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya ndugu ambaye ananisikiliza. Asante kwa maana umesema naye katika moyo wake. Umetia katika moyo wake kiasi ambacho ungependa atoe ili na wewe ujishughulishe na uchumi wake. Sio kwamba unataka fedha zake, ni kwa sababu unataka moyo wake. Na kwa njia ya matoleo anakuwa amefungua moyo wake kwako, na wewe unaweza kujionyesha mwenye nguvu. Baba, anapoachilia tunapokea, tunakurudisha sifa, shukrani na utukufu. Tunasema asante kwa maana unakutana na mahitaji yake yote sawasawa na wingi wa utajiri wako katika Kristo Yesu kupitia ufalme wako. Asante kwa ajili ya jeshi la malaika wale wanaoshirika na fedha na uchumi ambao wanaingia katika maisha ya watakatifu wako na kusababisha mahitaji yao wewe kukutana nayo. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen. Rafiki, ukishafanya hivyo, shuhuda unazopata kwa sababu ya kutoa kwako, tafadhali tutumie, usikae kimya. Unapotoa ushuhuda unasababisha kwamba na maeneo mengine yote uweze kukamilishwa. Kwa hiyo usikae kimya rafiki, Hakikisha umetupatia ushuhuda, kwa sababu na uhakika wa ushuhuda kuwepo. Basi rafiki, mpaka hapo tumefika mwisho. Nina furaha, usikose kunisikiliza kesho. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.